Pride.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imesema imepokea taarifa na pia kuthibitisha uwepo wa baadhi ya watoa huduma mabasi yanayokwenda mikoani kucheza na mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi na kusababisha kusafiri kwa mwendokasi kwa lengo la kufanya mashindano ya kufika wa kwanza kwenye vituo na stendi za mabasi. Hivyo imefuta ratiba ya mabasi 9 yaendayo mikoani yanayoanza saa 9 alfajiri. Taarifa hiyo inasema hivi na inukuu: Watoa huduma hao wanatumia pia fursa iliyotolewa ya kuanza saa 9 alfajiri hadi saa 11 alfajiri na kufanikisha azma ya kufanya mashindano na kufika wa kwanza kwenye vituo. Takriban wiki mbili sasa, kumekuwa na taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha mabasi ya Ali Stars, Katarama Express na Ismamilo yakishindana kufika kwenye vituo vya mabasi. Basi linaloshinda lilimwagiwa maji na kushangiliwa. Hapana shaka na waliobashiri litawahi walipata ushindi kwenye kamari walioicheza kinyume na taratibu. LATRA kwa kuzingatia jukumu lake la kukuza usalama wa sekta zinazodhibitiwa, ikiwa ni pamoja na usalama wa watumiaji wa huduma ya sekta zinazodhibitiwa, haiwezi kuacha matendo haya hatari yenye kuhatarisha usalama na maisha ya watu pamoja na mali zikichezewa bila kuchukua hatua. Hivyo kutokana na hali hii na kwa kuwa watoa huduma Ali Stars na Katarama Express wameendelea kukiuka sheria, kanuni na taratibu hata baada ya kupatiwa elimu na maonyo kadhaa, kwa kuzingatia mamlaka tulionayo, tumefuta ratiba zote za mabasi 9 yanayoanza safari zao kuanzia saa 9 kamili alfajiri. Mabasi hayo 6 ni ya Ali Stars namba T946 EBF, T947 EBF, T948 EBF, T354 DXS, T357 DXS na T360 DXS. Na matatu ya Katamara Express ni namba T835 EBR, T836 EBR na T212 ECR. Mabasi hayo sasa yatapaswa kuanza safari zake kuanzia saa 12 asubuhi kuanzia siku ya Jumatano ya Juni 21, 2023. Endapo ataendelea kukiuka maelekezo haya, tutafuta leseni zao. Hiyo ndiyo taarifa ambayo imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inatoa taarifa kwa umma kuhusu kusitisha ratiba za mabasi 9 yaendayo mikoani ambayo yanaanza safari zake saa 9 alfajiri. Tunatoa taarifa hii leo tarehe 19 Juni 2023. Kwa mujibu wa kifungu cha 5(1) cha sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura ya 413, mamlaka imepewa jukumu la kutoa, kuhuisha na kufuta vibali na leseni za usafirishaji. Lakini pia kifungu cha 6b kimeipa mamlaka wajibu wa kukuza usalama wa sekta zinazodhibitiwa ikiwa ni pamoja na usalama wa watumiaji wa huduma wa sekta zinazodhibitiwa. Ili kutekeleza vema eneo hili kwenye vyombo vya usafiri wa umma, mamlaka imepewa kanuni ya usafirishaji wa magari ya abiria ya mwaka 2020 ambayo ilikuwa tangazo la serikali namba 76 la tarehe 7 mwezi wa pili 2020. Hivi karibuni kumekuwa na matukio kadhaa ambapo mamlaka imeweza kuzithibitisha kwa baadhi ya watoa huduma ambao wamekuwa wakienda mikoani mabasi yao yakichezea mfumo wa kufuatilia mwenendo wa mabasi, yani vehicle tracking system, na pia kusababisha mabasi hayo kuwa na mwendo kasi ambao ni mkubwa kuliko ule ambao unaruhusiwa kisheria. Lengo lao ni kufika haraka katika vituo. Pia kwa kutumia fursa ya ratiba ambazo tumezirekebisha hivi karibuni, mabasi kuanza saa 9 alfajiri, watoa huduma hao pia wametumia fursa hiyo ya kufanya hayo mashindano ya kuwahi katika vituo, na huko wanapokwenda wako wananchi waliobashiri kwamba fulani atawahi kufika, kwa hiyo wakacheza kamari au wanaita betting kwamba nani amefika wa kwanza siku hiyo.
Takriban wiki mbili sasa kumekuwa pia na taarifa zilizosambaa kwenye mitandao ya jamii ambapo mabasi ya Alistar, Katarama Express na Isamilo yamekuwa yakionekana yakishindana katika kufika vituo hivyo vya mabasi, na basi lililoshinda lilionekana likimwagiwa maji na kushangiliwa na wananchi. LATRA kwa kuzingatia jukumu lake la kukuza usalama wa sekta zinazodhibitiwa, ikiwa ni pamoja na usalama wa watumiaji wa huduma za sekta zinazodhibitiwa, haiwezi kuacha matendo haya hatari. Hatuwezi kukaa kimya. Kanuni ya 27(2) ya kanuni za leseni za usafirishaji wa abiria ya mwaka 2020 inaipa mamlaka yetu uwezo wa kusitisha leseni za watoa huduma ambao wanakiuka utaratibu na kusababisha hatari au kusababisha kutokuwepo kwa usalama wa usafiri barabarani. Lakini kabla hatujatumia kifungu hicho cha 27(2) cha kusitisha leseni, tunahakikisha kwamba tunatoa elimu kwa watoa huduma ili wasiende kinyume na sheria, wasiende kinyume na kanuni, wala wasiende kinyume na taratibu. Hivyo kutokana na haya yanayotokea kwa hizi kampuni mbili za Alistar na Katarama Express ambao huko nyuma tumeshajitahidi kuwarekebisha, kuwapa elimu kuhusu huu mwenendo wao wa kufanya ushindani, tumeamua kusitisha ratiba zao za safari zinazoanza saa 9 alfajiri kwa sababu tumeona wanaitumia vibaya fursa hii ya kuanza saa 9 kamili alfajiri. Haya mabasi ambayo tumesitisha 9, mabasi 6 ni ya Alistar na mabasi matatu ni ya Katarama Express. Mabasi hayo sasa yanapaswa kuanza safari saa 12 asubuhi kuanzia Jumatano tarehe 21 Juni 2023. Tumetoa siku moja ya tarehe 20 ili wananchi wapate hizi taarifa na kupanga safari zao vizuri, wasije kuwa walishakata tiketi wanafikiria kuondoka tarehe 20, vinginevyo tungesitisha kuanzia kesho. Kwa hiyo tarehe 21 Juni ndo wataanza hizo ratiba mpya na zile ratiba za zamani hazitatumika. Kampuni ya Isamilo ambayo walionekana katika hizo taarifa kwenye mitandao ya jamii, kwa sababu matukio yao hayajakithiri kama ilivyo kwa Alistar na Katarama, yeye tunampa onyo kali na la mwisho. Yeye na wengine wote ambao tuna taarifa zao wanaingia katika ile onyo la mwisho. Baada ya taarifa hii, ina maana yote ambaye atakuwa anaendelea kufanya mchezo huu tutachukua hatua stahiki. Aidha, tunawakumbusha wananchi kutoshabikia vitendo vinavyohatarisha usalama na uhai wa abiria na watumiaji wengine wa barabara. Pia tunawakumbusha madereva na wamiliki kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za utoaji wa huduma za usafiri wa umma. Mamlaka kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, tutachukua hatua kali kwa madereva wote watakaobainika kufanya vitendo vinavyokiuka sheria, kanuni na taratibu, ikiwa ni pamoja na kuwafutia leseni zao za udereva na kuwafikisha mahakamani kwa hatua zaidi.
Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.